My life. Sijawahi penda tena kama hivi. Nah. Napata raha, oh, yeah. Kumpata kama yeye si rahisi, not easy, yeah. Na tulifanya tambiko, tambiko ko. Tumejipanga zikitoto walipo, mini popo. Tumeshibana situpo tambiko, tambiko ko. Tumejipanga zikitoto walipo, mini popo. Simfuniko na kopo, yeah. Yeah, nobody gonna fit sisi tumeshaketi. Nah, ni upendo wa kweli sio unafiki, yeah. Kashikilia jimbo ye mwenyekiti na mwenyekiti, yeah. Niachieni wangu Joji, Jojina, Joji, Jojina, Joji, Jojina na Joji. Niachieni wangu Joji, Jojina, Joji, Jojina, Joji, Jojina na Joji, Jojina na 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 na, yeah. Oh baby, na na, yeah, na na. Jojina mwana mama, you too fine na. The way you dress it like designer, kwako nguvu sina, wakinipima na vipimo vyote lako jina tena mwana mama, nimejikana na mimi ni wako tu wa daima, kwako nguvu sina, wakinipima na vipimo vyote lako jina na tambiko, tambiko ko. Tumejipanga zikitoto walipo, mini popo. Tumeshibana situpo tambiko, tambiko ko. Tumejipanga zikitoto walipo, mini popo. Simfuniko na kopo, yeah. Nobody gonna fit sisi tumeshaketi.
Ninyi.
Ni upendo wa kweli sio unafiki, yeah. Kashikilia jimbo ye mwenyekiti, yeah.
Taniua.
Mwenyekiti na niachieni wangu Joji, Jojina, Joji, Jojina, Joji, Jojina, na Joji, niachieni wangu Joji, Jojina,
Georgina, Georgie, Georgina, Georgie,
Aya.
Joji, Jojina, Joji,
Georgina, Georgie, Georgina.
Jo. Jo.
Jojina, na Joji, Jojina, na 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 na.
Hey, Georgina.
Oh baby, yeah.
Okay.
Whoa! Georgina,
Jojina, na na na.
Makofi kwa Bruce Africa.
Georgina, Georgina. We!
Yaani mimi nilikuwa naona hapa Bandago anapandisha mori.
Yaani lini una perform live? Wapi?
Ndo hapa.
Nitatoa taarifa.
Naomba nije katika performance ya live ni enjoy. Georgina.
Mbona unaimba? Mbona unaimba sana mdogo wangu?
We!
Unaimba sana, unatutisha, eh?
Ah.
Unatutisha mdogo wangu.
Bandago. Je, umeona Bandago? Bandago nusu aniinua kwenye kiti anitupe.
Hatari, hatari.
Mdogo wangu mmoja jana nilikuwa naye, ni msanii mzuri sana, lakini anakuambia yaani yule Bruce Africa ukikutana naye kwenye mambo anakunyosha.
Ah.
Anakopi.
Yaani wasanii wenyewe wanajua kabisa kwamba wewe ni hatari.
Noma.
Yaani kuna maeneo tayari umewazidi wenzako maeneo mengi sana. Unafanya sana mazoezi au ni nini, au ndo karma zenyewe hizo?
Naweza kusema ni talent labda pia na mazoezi pia huwa nafanya sometimes, so sana.
Okay.
Eh?
Napo sio sana.
Na hapa hivi naumwa.
Hapo unauma. Utatutoa roho.
I say.
Bala, Georgina ni wimbo ambao umeingia kwenye mada ambayo tulikuwa nayo kwenye Wakilisha, kuwapata watu ambao wanaweza wakatengeneza miziki ambayo inafanana na miziki yetu ya awali ya zamani.
No. No.
Kuna wimbo kama huu ulikuwa ni wanani ule?
Umeondoka Georgina.
Georgina wa mama.
Georgina wa mama.
Kundi ya sasa sikumbuki, lakini ni wimbo maarufu sana Georgina, na ambao watu wengi pia wanaoimba hata kufanyia kopi kikweli. Hata wengine pia wameshajaribu kurudia kukopi kabisa.
Raja ni Warajabu.
Wa Marijani Rajabu.
Alikuwa Marijani Rajabu, eh?
Ya Marijani.
Tulikuwa tunamzungumza yule mzee hapa, tukasema jamani, yule mzee ana saundi.
Aha.
Sasa umeona mambo haya?
Mhm.
Watu wanakwepa tu. Watu wanashauri vitu, tukiwasikiliza vizuri mashabiki bila ya kuwa na hisia, yani ile kuwa na hisia ngumu dhidi ya kinachozungumzwa dhidi yetu, huenda tukajifunza mambo mengi sana kupitia komenti zao.
Ndio. Mhm. Mhm. Sasa ukisikiliza kama hii Georgina, ina maana tunaweza tukasema kwamba imetoka katika hii Georgina ya mzee yule.
Ama ni jina tu?
Naweza nikasema ni jina pia, lakini ni kama niliconnect stories.
Uli connect story.
Jojina wangu ni ex wa Marjan Rajabu.
Aha.
Aha.
Eh? Yaani
Jojina wangu ni ex wa Marjan Rajabu.
Jojina huyu ambaye ameimbwa humu.
Yule Marjan, umeondoka Jojina, umeniachia masikitiko. Sasa alienda wapi? Alikuja kwa Bruce Africa.
Okay.
Nice.
Okay. I like the idea. Yeah.
Nice. Bonge moja la wazo.
Kuna uzuri gani katika kufanya vitu kama hivi ambavyo vina connect na za nyuma kidogo, lakini kwa sasa hivi uzuri ni upi?
Nadhani unajua mziki mara zote ni kufurahisha, kuelimisha hivyo. Kwa hiyo mtu akisikia story kama hiyo inamfurahisha kwanza, pia ana enjoy, unajua ndo main thing kwa kufanya mziki. Yeah, tufurahi tu, watu enjoy.
Nice.
Yeah.
Hivi unawasikiliza sana wazee kama wale kina Marijan Rajab na nini?
Yeah, kuna muda nikikaa nyumbani tu nasikiliza tu ngoma za zamani, zile vibe tu na nafurahi. Yeah.
Of course.
Yeah.
Very nice.
Yeah, thank you.
Very nice. Na vipi kuhusiana na sound ambayo unaifanya wewe pamoja na ambacho kinazungumzwa na wadau wengi sasa hivi?
No.
Ushanielewa? Yeah, mapiano sasa hivi ndo soko, ndo business, unajua biashara iko hapo. Nataka uwe tu mkweli. Uwe tu mkweli. Una feel kinachozungumzwa, lakini vipi kuhusiana na wewe kufanya hivyo vitu?
Kwa sasa hivi ukiangalia upepo kweli upo huko, watu wengi wanaupeleka upepo wa mapiano, unajua? Na sio mapiano tu ndio inafanya vizuri duniani. Pia Afrobeats inafanya vizuri, unajua?
Yeah.
Kwa mimi niko upande wa Afrobeats, I mean nafanya Afro Bongo. Na kusema kwamba mapiano inafanya vizuri zaidi kuliko na nyingine sio dhani kama ni sawa, kwa sababu sio watu wote wanasikiliza mapiano. Yeah, kuna watu ambao wanasikiliza Afrobeat, wanasikiliza singeli, kuna watu wa taarabu na hivyo. Kwa hiyo kila kitu na wakati wake. Sasa hivi ni wakati wa mapiano unafanya vizuri, Afrobeats pia inafanya vizuri, so I think it's okay.
Umekuwa na namba nzuri sana mtandaoni.
No.
So far so good. Lakini soko la mtandao limekuwa ni soko ambalo limewafanya label na wasanii wengi kuhamisha pesa ambao walikuwa wakiziweka kwenye traditional media. Wanahamisha wanaenda kwenye online media, kwa maana digital, kuinvest ads, kufanya promotion kwenye baadhi ya makampuni ambayo yanajihusisha na kusambaza miziki kidigitali na vitu vingine kama hivyo. Wewe hili soko ni rafiki kwako. Ni ipi funguo ya kuwafanya watu ambao wako huku watumie mabando yao kusikiliza na kukutazama?
Hapo nadhani ni kufanya tu muziki mzuri. Muziki mzuri na kuweka mipango sahihi ya kusambaza muziki wako kwenye digital platform zote. Kwamba hata ukimwambia mtu nyimbo yangu ipo kwenye digital platform zote inakuwa rahisi kuliko kumwambia nyimbo yangu tu ipo YouTube. Unajua YouTube hamna hela sana. Like maokoto ya YouTube kidogo sana, tofauti labda na Spotify. Yeah. Spotify wana maokoto mengi sana. So kwa hiyo ukishakuwa umeweka nyimbo kwenye digitals ni rahisi sana pia kusikika outside. Kwa mfano Marekani huko nchi za nje wanatumia sana Spotify kwenye kusikiliza more than YouTube, unajua. Kwa hiyo kupitia hiyo utakuwa unapata mashabiki wengi sana all over the world. Unaona? Kwa hiyo funguo ni kujiconnect na hizi njia. Kwa mfano mimi Jojina streams nyingi nasikilizwa sana United States.
Okay.
Ndio nchi ya kwanza inaongoza, inafuata Nigeria, alafu ndo Tanzania.
Okay.
Kwa upande wa Spotify.
Okay.
Yeah.
Tukigusia huko huko unakosikilizwa sana, kuna kipindi cha kati hapa, kuna mtu kwenye Twitter aliwahi kutweet kwamba ikitokea Wizkid amekusikia, yani amemsikiliza Bruce Africa, basi Country Boy hana chake. Alafu Country Boy naye akaja akajibu kwamba mimi sina tatizo. Hii kwako wewe kwako imekaaje?
Country Boy is my brother, ni mtu ambaye ananisupport, ni mtu ambaye huwa ananishauri pia vitu vingi. Na huwa siachi kusema hili kwamba kuna time nilikuwa nimekwama, nilikuwa sina mtu wa kunishutia, ilikuwa you, hii nyimbo ambayo imeenda viral. And he was there since then, unajua. Kwa ni mtu ambaye hatujafungana kwamba wewe lazima uwe hivi hivi, no, we just working.
Okay.
Maana ndio maana nakwambia hana shida. Kwa ni mtu ambaye mwenye moyo safi na anapenda kuniona nikifanikiwa zaidi. Yeah.
Okay.
Nimeona namba za Jojina sasa hivi, so far so good. Yani una zaidi ya streams 100,000.
Spotify.
Spotify.
Yeah.
Can you imagine? Katika maeneo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakisuasua na wasanii wengi sana wakubwa wamekuwa wakisuasua.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama niko sahihi hapa? Kama natazama vizuri, basi kuna hela.
Amegundua.
Yala imebidi akubali.
JR.
Hebu tuambie hapo ulipoguna. Hapo hapo kwenye ulipogunia hapo hapo.
Bana, hawa jamaa ukiwa na stream milioni 1 unapata dola 4,000 kwa stream milioni 1.
Au nani hao?
Spotify si tuko hapo kaka.
Spotify.
Ina maana kwenye milioni 10 inakaribia hapo eh?
Yaani sasa hapo ndo unaanza kumuelewa Mavokali aliyofikisha stream. Hivi ni stream ni nini ile bilioni ngapi?
Ilikuwa ni 10 million.
Ilikuwa ni 10 million.
Nadhani sasa itakuwa zimeongezeka.
Umeona sasa? Unamuelewa kama milioni 1 unapata hiyo dola 4,000, sasa piga mara 10 million.
Kwa sababu hii unajua ukileta kwenye ukitoa hii milioni 1 ukileta kwenye hiyo laki tunayozungumzia sisi ni dola 400.
Dola 40,000 tunazungumzia.
Kama 1 million.
Kama 1 million kasoro hapo au na tayari. Inawezekana kama imefika, maana jana nilikuwa nimeenda nimekuta dola imepanda kasoro au tayari.
Ni 1 million.
Kwenye dola 350 ilikuwa ni 840,000 jana nimeiona. Sawa eh? 400 imepita milioni na ushe.
Yaani je, ukiona anakuna kichwa kwenye kitu anachozungumza, ujue akitoka hapo kuna namna anaenda
Mimi ule mguno.
Yeah.
kufanya jambo.
Ule mguno umenishtua.
Anyways, mimi natamani kujua
Safi sana.
Bandago, kama una hela eka.
ina part ya music, muziki wako.
Yeah.
Ina part ya muziki wako ni wapi? Ya unafanya Afrobeat, lakini before kuja mpaka hapa tunakuona, wewe ni nani haswa ambaye amekusababisha uwe hapa?
Like
Kimziki, sio kipesa.
Mzee.
Yani ni kwamba ulikuwa unasema da, hii ndo inanipa nguvu ya kwenda, huyu msanii.
Unamaanisha role model? Sasa mimi na role models wengi sana na from outside, na mi mara zote nikiona msanii anafanya kitu kizuri ambacho natamani ni mimi siku moja nifanye kama hicho au zaidi yake pia, huwa namfuatilia sana.
Okay.
Like from outside kuna Korede Bello, na kuna Wizkid, kuna Rema, kuna Omah Lay.
Okay.
Tanzania pia wako wengi nawafuatilia. Kwa sinaga ule role model maalum kwamba role model wangu ni huyu hapa jamani nakufa naye. Hapana, na wengi.
Kwa sababu wewe ni mkali na ndio maana huna chaguo maalum. Nimekupata.
Bana, tusikilize ngoma yake Jojina na maneno mazuri ya kumalizia hapo Bruce Africa sio mbaya kwa sababu time nayo imeenda sana.
Yeah. Yeah. Jojina ipo kwenye digital platform zote, waendelee kustream. Najua support yao ndio kitu kikubwa sana kwangu. I love them so much.